Mkoa wa Morogoro unakadiriwa kuwa na ng'ombe wapatao 1,129,883, huku halmashauri ya wilaya ya Kilosa ikiongoza kuwa na ng'ombe wengi kuliko halmashauri nyingine. Na hii ni kwa mujibu wa takwimu za huduma za mifugo za mwaka 2022. Kutokana na idadi kubwa ya mifugo ndani ya halmashauri hii, serikali imekuwa ikifanya jitihada za kuwafanya wafugaji wake wafuge kisasa kwa kuzingatia maeneo waliopo ili wafuge kwa tija na kupunguza uharibifu wa mazingira na mwingiliano kati ya wakulima na wafugaji. Aidha, zimekuwa zikifanyika jitihada za kuhamasisha wafugaji kutumia ranchi ndogo ndogo katika kufuga mifugo yao na hata kuwasihi kutumia maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kufuga mifugo yao. Na hapa ni katika kata ya Magole kwa mfugaji anayetambulika kwa jina la Mzee Nyakungu ambaye ameshaanza kufuga kisasa na huu ni mwonekano wa shamba lake.
Dunia, kuilisha Afrika, kuilisha dunia. Samia ongoza njia,
Sisi kama leaders wa Afrika tuko tayari kulisha ulimwengu, tuko tayari kuiondoa aibu ya Afrika kutegemea chakula kutoka kwengine. Tuko tayari kufanya hivyo.
Aliye mbeba maono amelenga kondoo masikini kupitia sekta kilimo. Huyo ndo mama Chifangaya, Samia mama, tunakuombea sana. Samia ongoza njia, tuna imani nawe, kilimo biashara, umeonesha nia, miundombinu ya kilimo iko sawa, tayari kwa uzalishaji.
Tangu kuanza ufugaji huu wa kisasa, familia ya mfugaji huyu inakiri wazi kuna faida kubwa ya kufuga kisasa, kwani mazao yameongezeka ikilinganishwa na walivyokuwa wanafuga hapo awali.
Hawa ng'ombe wanatufaidisha kwa kupata maziwa ambayo ndo mboga yetu. Tunaziuza maziwa hayo, tunapata mahitaji ya nyumbani za ndani.
Kwa asubuhi anaweza akatoa lita 15, jioni 9, 10 mpaka 11.
Na hapa wanaitumia nafasi hii kuwashauri wafugaji wenzao kufuga kisasa ili kuongeza uzalishaji wao.
Tunawashauri wauze, wapunguze, wanunue za kisasa, wapate sehemu ya malisho ambayo inawatosheleza.
Wataalamu wa mifugo kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilosa hufika kwenye mashamba haya mara kwa mara ili kuwapatia mafunzo na ushauri wafugaji hawa, lakini pia kuzitatua changamoto wanazokumbana nazo.
Shauri tunapandisha ng'ombe kwa kutumia chupa. Yaani badala ng'ombe anapokuwa joto anapohitaji dume, badala ya kutafuta dume tunachukua mbegu tunamwekea yule ng'ombe. Kwa hiyo atazaliwa ndama bora ambaye pia atazidi kuongeza uzalishaji. Na sasa hivi mbegu zipo za aina mbili. Kuna mbegu ambayo inakuwa haijachambuliwa na kuna mbegu ambazo zimechambuliwa, ambayo kama unataka ng'ombe dume unapata ng'ombe dume, kama ukitaka ng'ombe jike unapata ng'ombe jike. Kwa hiyo muendelee kuwatunza hawa, msiwaruhusu wakapandwa na madume, ili wanapofikia hatua ya kutaka kupandwa tuje tuwawekee mbegu za kisasa ili mpate ndama bora na wataongeza uzalishaji huo mnaopata sasa hivi utaongezeka zaidi na zaidi.
Katika kuhakikisha idadi kubwa ya wafugaji inaanza kufuga kisasa, serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi hutoa ruzuku, mbegu bora, kujenga majoshi na kuanzisha mashamba darasa ili kuwasaidia wafugaji, kama anavyofafanua afisa mifugo kutoka ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilosa.
Sisi kama halmashauri tuna mipango ya kuwainua, kuwabadilisha wafugaji kutoka kwenye ufugaji wa Awali ambao wanaotumia kienyeji kwenda kwenye ufugaji wa kisasa. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba halmashauri idara ya halmashauri kupitia idara ya kilimo, mifugo na uvuvi na ushirika kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo huwa tunapata ruzuku. Kama mwaka juzi tulipata ruzuku ya mbegu bora, sawa, za ng'ombe wa kisasa, za ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama, tulipata ruzuku kutoka serikalini katika wizara. Kwa hiyo halmashauri, jukumu lake halmashauri ni kuwezesha wataalamu kwenda kufanya huduma ya uhimilishaji kwa wafugaji wale ambao wamebadilisha mifugo yao, na pia bado kutoa elimu kwa wale ambao bado hawajabadilisha mifugo, elimu ya uboreshaji wa mifugo, kwa sababu tayari mbegu tunazo. Kwa hiyo tunaenda kutoa elimu kwa wafugaji na tunawafanyia hilo zoezi la ubadilishaji wa mifugo yao kwa kupandisha mbegu bora ambazo tumepewa na wizara kwa bei ya ruzuku ya serikali ambayo ilikuwa ni shilingi 25,000. Hapo hapo bado tulipata mashamba darasa. Tulipata mashamba darasa matatu kwa ajili ya malisho. Tulipata shamba darasa la Kidui, tulipata shamba darasa Mbwade na kule Magua, ambayo tulifundisha wafugaji jinsi ya kulima malisho ambayo wao katika vikundi wanakuja kuvuna mbegu na kuwauzia wafugaji wengine kwa kuwafundisha jinsi ya kupanda malisho na jinsi ya kuendeleza malisho. Na maana sasa hapo tumeshaenda kwa upande wa tumeshapata mbegu bora, tumeshapata malisho. Na bado wizara huwa inatupa ruzuku ya dawa za kuogeshea ambazo kwenye zile vijiji vya ufugaji ambao vina majosho huwa wanapewa zile dawa za ruzuku ambazo wao wanaogesha kwa ruzuku ya shilingi 200 200 kila ng'ombe. Kwa hiyo hapo tumecontrol, hapo tumezuia magonjwa, hapo tumetengeneza malisho na hapo tumezalisha ndama bora ambao ni weza ng'ombe wa nyama au ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo sisi wataalamu wa mifugo, kila kata ina wataalamu ambao sasa wao wanaenda kuelimisha wafugaji kupitia haya mashamba darasa, kupitia mafunzo ya ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa, wa kuku wa mayai, mbuzi wa maziwa, nguruwe bora wa nyama. Kwa hiyo wafugaji wanabadilika kupitia hizi elimu ambazo wanapewa na wataalamu wetu ambao wao wamejikita katika uboreshaji wa mifugo na udhibiti wa magonjwa ya mifugo kwa kutoa chanjo, kwa kutoa elimu na kutoa matibabu kwa wale wanyama ambao watakuwa wanaumwa. Kwa hiyo mfugaji papo atakuwa anapata huduma bora ambayo itamfanya yeye aweze kupata kitu kilicho bora kupitia ile mifugo yake.
Ufugaji wa kisasa humwezesha mfugaji kupata mazao mengi na bora, lakini pia kupata eneo kubwa la malisho na hata kutumia gharama ndogo katika ufugaji wake, kama anavyofafanua mtaalamu huyo.
Faida ambazo wafugaji wanazipata kwa ufugaji wa kisasa, kwanza wanatumia gharama ndogo. Ukiwa na mfano wafugaji labda wa jamii ya Masai au Wasukuma au makabila mengine ambao wanapenda kuwa na mifugo mingi. Ukiwa na mifugo mingi alafu inachukua muda mrefu, mfano kunenepesha ng'ombe. Sisi tunawafundisha wafugaji kunenepesha ng'ombe miezi 3 apeleke sokoni, lakini ng'ombe wao wale wa kienyeji wanakaa nao mpaka mwaka. Sasa unaangalia gharama ya kuchunga ng'ombe mwaka na gharama ya kumchukua ng'ombe ukamweka kwenye feedlot. Mfano ng'ombe ukachukua ng'ombe 20 ukaweka kwenye feedlot ukawapa chakula kizuri ambacho ni kirutubisho vimechanganywa pumba, mashudu, madini, ukawapa na nyasi bora, na hiyo ukawa na mbegu bora, mfano mbegu ya borani. Kwa hiyo ina maana yule ng'ombe atajaa uzito haraka na utampeleka sokoni haraka. Ukiwa na ng'ombe ambaye anakupa lita 20 za maziwa kwa siku, asubuhi 10, jioni 10. Maana wapo wafugaji ambao wanapata lita hizo. Sawa, wapo wafugaji ambao wanapata lita hizo, mfano Mr. Nyakungu yule ambaye yuko pale nani Mandela. Kuna mwingine yuko anaitwa Ngangari yuko hapa nani Dumila, sawa, na wengine wengi ambao wanapata maziwa mengi. Unakuta mtu alikuwa na ng'ombe watano anakamua lita 5, yaani kila ng'ombe anatoa lita 1, asubuhi nusu, jioni nusu. Lakini mtu anakuwa na ng'ombe wawili, asubuhi anapata lita 10, jioni lita 10, lita 20. Lita sasa hivi ni 1200 ya maziwa.
Ambao anatoa labda kwa bili. Sasa unaona uzalishaji, ana ng'ombe wawili anapata lita 20. Na alikuwa na ng'ombe lita 20 hizo alikuwa anazipata kwa ng'ombe wanne au mpaka ng'ombe watano. Kwa hiyo sasa faida ni nyingi ambazo wafugaji wanazipata. Mfano wafugaji wa nguruwe, sasa hizi kuna mbegu bora ambazo unalisha miezi 6 unapeleka sokoni. Nguruwe ameshafika kilo 80 90. Wakati hizi za kienyeji huo ni mwaka au mwaka na nusu. Kwa hiyo kuna na sasa hivi unaona kilo ya nyama ukienda tu buchani, nyama ya ng'ombe kilo ni shilingi 9,000. Nyama ya nguruwe inafika mpaka 10,000, nyama ya mbuzi inaenda mpaka shilingi 10,000 kwa kilo. Kwa hiyo tunaona hapo ukifuga kisasa, ukiwa na mifugo wachache unaweza rahisi kuwahudumia na ni rahisi kupata kipato kupitia hao mifugo wachache kuliko kuwa na mifugo wengi, itabidi uwe na watu wengi wa kuwahudumia. Kwa gharama ya kuhudumia itakuwa kubwa na kipato kidogo, na maana utakaa mpaka mwaka, mwaka na nusu ndio uje kuwapeleka ng'ombe mnadani. Wakati hawa tunasema watakaa labda mwaka au miezi 6, miezi 9, ukinenepesha unapeleka sokoni unapata bei nzuri mpaka milioni 1,500,000 mpaka milioni 2 ng'ombe anauzwa. Ng'ombe maziwa mpaka anauzwa mpaka milioni 3 mpaka milioni 4.
Na hapa mtaalamu huyu anahitimisha kwa kutoa wito kwa wafugaji wote ndani ya halmashauri kuanza kufuga kisasa ili ufugaji wao uwe na tija kwao na taifa kwa ujumla.
Wafugaji kwanza wawatumie vizuri wataalamu waliokuwa nao kwenye maeneo yao. Pili, wasisite kuja kuwaona ofisi ya mifugo wilayani, wafanye kama nyumbani kwao. Akiwa na shida muda wowote, piga simu, njoo, uliza swali. Kama unahitaji huduma, sisi tunaenda mpaka Lumuma, tunaenda mpaka wapi kutoa huduma ya uhimilishaji. Sasa hivi tunahamasisha wafugaji wetu watumie, waachane mambo ya kutumia madume, watumie mbegu bora za kisasa za ng'ombe. Tuna mbegu za ng'ombe wa nyama, tuna mbegu za ng'ombe wa maziwa. Sasa hivi tunafanya uhimilishaji mpaka kwa nguruwe. Tuna mbegu za nguruwe ambao unafuga kwa muda mdogo unapata nguruwe wazuri, unapata nguruwe bora wa nyama, unapata nguruwe ambao wana uzazi, wanazaa watoto mpaka 20 kwa uzazi mmoja. Kwa hiyo wito wangu mimi wafugaji, ofisi ya wilaya ya mifugo waione kama nyumbani muda wote. Simu za maafisa zipo, maafisa wapo kwenye kata, maafisa wapo kwenye kijiji. Hata ukimwona afisa kilimo muulize, jamani, mimi nahitaji huduma hii na hii, atakuelekeza sehemu ambayo utapata huduma. Huduma zipo, mbegu tunazo, tunakaa na mbegu mpaka mwaka unaisha, tumepandisha ng'ombe wachache, wengine hawafahamu, lakini tunaomba, wito wangu mimi kwa wafugaji wajitokeze, waje ofisini, wawasumbue wataalamu walikuwa nao kwenye kata, wakishindwa waje kwa mkuu wa idara, watapata huduma zote, huduma zipo zinapatikana.
Afrika kuilisha dunia. Samia ongoza njia,
Sisi kama leaders wa Afrika tuko tayari kulisha ulimwengu. Tuko tayari kuiondoa aibu ya Afrika kutegemea chakula kutoka kwengine. Tuko tayari kufanya hivyo.
Tena kwenye nchi yao.